Yupo? Ana uzuru. Katibu wake yupo? Mheshimiwa katibu wa CCM tawi la Ruhinga B, una kazi ya kufanya. Nadhani unasikia vikao vinaendelea mwishoni kule, kama unaenda mwende kwende, kama huna kachunguze. Kuna watu wamefuga ndevu zimestawi, sasa wamerudi na unafiki hapa. CCM oye! Tunakwenda kwenye uchaguzi, twendeni tukajipange kwa ajili ya uchaguzi. Sione sababu ya kutoshinda chama hiki. Mheshimiwa Rais ametekeleza majukumu yake kwa vizuri sana. Mheshimiwa mbunge ametekeleza majukumu yake kwa vizuri sana. Mheshimiwa mkuu wa wilaya amekuwa ni taa yetu toka alipoingia, anatekeleza majukumu yake kwa vizuri sana. Na ndiyo maana nimeshuhudia hapa mkiwa mnaimba, hii yote ni maana yake mna furaha. Kuna furaha mahala ambapo watu hawajaridhika.
Au mwaka juzi 2022 tulichaguliwa. Kazi yetu sasa ni kwenda kuiunda dola, kusimamia tuiunde dola. Kama mnavyofahamu, dhamira na nia ya chama chochote ni kukamata dola, na dola hili linaundwa kuanzia serikali za mitaa, vitongoji na vijiji. CCM oye! Kwa hiyo sisi ndio wa kwenda kusimamia, ndio kazi yetu inaenda. Tulichaguliwa sisi na sasa sisi ndio tunaenda kusimamia ili tupate viongozi wa serikali za mitaa. Sasa katika hili lazima tukumbushane, na sisi viongozi kazi yetu kuonyesha njia wale tunaowaongoza, si ndio jamani? Ndio maana sisi tunawasaidia kuongoza njia, nyinyi viongozi, na nyinyi mwende mkatusaidia kuongoza njia kwa wananchi kule ambao mpo nao kila siku, ili tupate vitongoji, tupate wenye viti wa vijiji. Na jambo hili huanzishwa mapema, wala usubiri, au sio jamani? Usije inaundwa kuanzia kwenye kitongoji, inakuja kwenye vijiji, baadaye inakuja serikali kuu, kwa maana madiwani, mbunge na rais. Sasa msingi wake ndio huu tunaenda kuufanya mwakani, na hii Disemba lazima, ndio maana nikasema kila kitu unaanzishwa asubuhi. Ukichangamsha asubuhi, safari inakuwa vizuri, si ndio jamani? Ndio. Asanteni sana, mimi sina mengi leo ya kusema.
Hela wanakuja wanaweka, wanaibiwa hela kila siku, zinatumwa kwenye simu, tunajua zinatumwa kwenye simu kila siku, cha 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 cha, tunaanza kuhamasishana. Wananchi ni waombe, angalieni nani anastahili kuendelea na kufanya nini, kuhudumia kwenye maeneo yenu. Kwa mfano sasa hivi mwaka 2015 kushuka chini mpaka 20 tulikuwa tunaletewa labda milioni 7, bilioni 5. Sasa hivi mwaka huu kuanzia 20 mpaka sasa hizi miaka mitatu tuna bilioni 30. Je, anatosha toshi? Anatosha. Kwa hiyo muwe makini sana. Tunawapeni takwimu zilizo sahihi kwamba wanafanya kazi watu, na mtu yeyote anayefanya kazi anatakiwa kusikilizwa na kupewa kipaumbele kwenye maeneo yote ya kiutendaji. Mwenyekiti wa chama alitoa sera nzuri tu, ametoa kwamba sisi tunaapa kuisimamia. Wewe ni kiongozi, kama sisi tumeapishwa, lakini tunaiweka pembeni ile katiba, tuko na mambo yetu. Hiyo sio sawa. Niwaambie wananchi, hawa viongozi wanaochukua hela au wanaochukua fedha ni wachache sana, wanaweza kuwa kama 10, 15, lakini wananchi walio wengi wanashindwa wakimbilie wapi? Wao wanakuwa wanaonewa kimsingi, au sio bwana? Kwa hiyo niwaache wananchi, niwaache viongozi mliopewa dhamana, mmeiomba wenyewe. Niwaombe sana, hebu tuingie kwenye mstari ulio wa haki ili kutengeneza mazingira ya usawa wote. Wewe utachukua 20,000 kwa mfugaji, itakuwa na madhara ya watu karibu 200. Huoni kwamba unaumiza watu? Kwa hiyo hiyo kitu tunajua. Hiyo ukirudi hiyo unakuta sasa hivi kwenye kampeni watu wameanza kufanya kampeni. Tunasikia Ligera, mara kuna pikipiki, mara kuna baskeli. Tunapata taarifa kule kama kamati ya siasa. Tunapata majibu yote. Tunawajua. Hebu muache huo mchezo, mkae vizuri. Muda wa uchaguzi bado. Kuna mtu mwakilishi yupo, diwani yupo mwakilishi kwa eneo lake, Mbunge yupo, mwakilishi kwenye eneo lake, au sio bwana? 2025 wakati tunatoa zile fomu zile, jamani, mnaruhusiwa kugombea. Na kila mtu yuko huru. Utaratibu wa chama chetu uko vizuri sana. Kila siku anauliza mwenyekiti, unafanya nini huko? Hebu nipe ripoti. Kumetokea nini? Hebu nipe ripoti. Tunampa kila siku na katibu wake kwa ajili ya kukijenga chama, lakini kuhakikisha fedha zote zinazokuja zinasimamiwa vizuri sana sana, zinasimamiwa vizuri sana. Na sisi tunajitahidi kwa asilimia 90 au 80 tuko vizuri sana. Asilimia 20 ndogo sana ambayo ndio kidogo, hiyo ndio tunashikana sana mikono na wataalamu, kwa sababu wao ndio wanatekeleza, sisi tunawasimamia. Maana kazi ya diwani ni kusimamia na mbunge maendeleo kwenye maeneo yake, mbunge kwenye jimbo lake, diwani kwenye kata yake. CCM oye! Hivyo hivyo unarudi kwenye chama, kwenye chama. Kazi ya chama ni kuisimamia serikali. Unapoisimamia serikali, ina maana hapa serikali ndio hao watendaji, walimu, sijui nani, bwana mifugo, sijui nani. Sasa wanapokuja watu hapa na ng'ombe wanaingiza labda kwa wenye vitu vya vijiji, wakiingiza pesa wanaanza wale wanalishia kwenye mashamba ya wananchi. Wakati wewe mtu wa chama uko hapa na ndio kazi yako wewe kukisimamia na kutoa taarifa mbalimbali za kwenye kata yako na kijiji chako. Kama kiongozi wa kata unatakiwa kutoa taarifa kwenye kata yako. Kama kiongozi wa kijiji unatakiwa kutoa, kama washina wa kata unatakiwa kutoa, lakini hamfanyi hivyo. Kila mtu ajimanyire huko shambani huko, anachukua hela anaweka mfukoni, mkulima anaweka mfukoni. Shida zinakuja kwetu sisi, zinakuja kwa mkuu wa wilaya, zinakuja kwa mwenyekiti wa CCM wilaya, anakuja kwa mwenyekiti wa halmashauri, anakuja kwa diwani. Kwa hiyo shughuli zinakuwa zimezagaa, lakini sisi hizo pesa zinakuja na tunajitahidi kuzisimamia chini ya uongozi wake huyu mheshimiwa mbunge, kwa sababu anasema mimi kazi yangu nimemaliza, mwenyekiti na baraza lako la madiwani msimamie hizo pesa. Ehe, anatoa amri na tulikubaliana, na ndio maana unakuta sisi kila mradi uliko sisi tupo na tunaambizana hawa madiwani walioko hapa, wanapita na wanatoa sehemu yenye kasoro, watuambie sisi tusogee mara moja kwa ajili ya kufuatilia, kwa sababu kuna ubadilifu mkubwa sana tunafahamu kwa wataalamu wanakuwa hawajatimia. Kimsingi pesa zinakuja, zinapokuja madaraka na kila kitu wao wanajipa, wakati pesa zimetafutwa na serikali kuu ambayo ni mbunge wetu huyu mwakilishi. Sisi tunatoa mahitaji, tunamwambia tunahitaji 1 2 3. Huyu anatafuta pesa anazishusha huko. Anapozishusha, niliwaambia madiwani, ni tofauti na 2015 kushuka chini au 2020 kushuka chini. Sasa hivi kazi yetu ni kusimamia, na ndio maana mnasikia kama halmashauri kunakuwa kama kuna kelele sana, unakuta kati ya madiwani na wataalamu, kwa sababu ya kusimamia haki za wananchi wa Namtumbo. CCM oye! Azimia wakati unaingia 2020 kwamba nitatekeleza mambo yafuatayo. Waheshimiwa wajumbe, kwanza nipende kuwapongeza kwa kuwa wavumilivu, lakini niwaambie kuanzia 2015 mimi nilikuwepo diwani mpaka 2020 na nikatoka 2020 mpaka saizi 2023. Lakini niwaombe na kuwasisitiza mambo yafuatayo. Sio kwamba 2015 au 2010 miradi ilikuwa haipo kama ilivyo hapo. Inawezekana pesa zilikuwa zinakuja lakini usimamizi ulikuwa sio sawa sawa. Ehe. Kwa mfano kwa ndugu yangu Lismos, diwani kajitahidi sana, anasimamia miradi pale. Hebu simama kidogo bwana kwa. Anasimamia miradi mpaka mwenyewe nikienda, maana mimi ni mkali sana. Maana mimi ndio tuseme ndio wakubwa wake. Kwa hiyo tunakwenda sana sehemu zenye matatizo. Kwa hiyo nikienda nakuta mambo yamekaa vizuri. Ukija Ligera kulikuwa kuna shida shida. Hebu simama kidogo. Kulikuwa kuna shida shida, lakini anatoa ushirikiano mkubwa sana kwetu huyu diwani. Sana. Anatoa ushirikiano mkubwa sana kwenye ngazi ya kihalmashauri kueleza yale madhaifu yaliyoko ambayo yanatokana aidha na wataalamu wetu. Unaona? Lakini akishaeleza sisi tunashuka. Nafikiri wale wajumbe nafikiri wanajua shughuli yetu mbalimbali. Lakini hata Mtelamwai naona kuna kwenda, lakini kuna kwenda vizuri. Kwanza tumpongeze sana mheshimiwa diwani. Lakini niwaambieni waheshimiwa,